Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumatatu ya Oktoba mosi mwaka 2018 tunakutana tena leo katika MCL Magazetini ili kufahamu yale yaliyojiri na yaliyopewa uzito katika magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited. Jina langu ni Aurea Simtoe na nipo tayari kabisa kukupatia vichwa vya habari zilizopewa ukubwa katika gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tukianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari kubwa iliyopewa uzito inasema Waziri Lugola awekwa njia panda. Hii ni kutokana na mfululizo wa matukio ya uhalifu yanamfanya awe katika wakati mgumu, lakini pia aagiza polisi watoe dhamana saa 24 hata kama ni Jumamosi na Jumapili. Ukitaka kusoma undani wa habari hiyo, soma katika Mwananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi inasema baba asimulia siku 5 bila mwanaye aliyetekwa. Unataka kujua undani wa mwendelezo wa stori hii, usikose kusoma katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine ya tatu iliyopewa uzito katika Mwananchi inasema Lipumba Maalim Seif wagombea mbunge. Wataka kumjua ni mbunge gani, wanamgombea kwa sababu gani na wa chama gani? Usikose kusoma katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi inasema polisi Kilimanjaro yatuhumiwa kukiuka sheria ubadilishanaji wahalifu. Na kwa habari hizo na nyingine nyingi zilizopo katika gazeti la Mwananchi unaweza kuzisoma pindi utakapopata nakala yako. Na tukigeukia katika gazeti la Thecitizen ambalo limejikita katika habari za biashara na uchumi, habari kubwa inasema mgogoro wa kodi kati ya TRA na wafanyabiashara umesababisha makontena zaidi ya 200 kushindwa kutolewa bandarini. Ukitaka kusoma undani wa habari hiyo usikose kupata nakala ya gazeti la Thecitizen. Lakini habari nyingine inasema mwelekeo wa biashara unabadilika kutoka kufanya na mataifa ya ughaibuni, hivi sasa wanafanya na mataifa ya Afrika. Ukitaka kujua ni biashara gani hasa zinazopendwa katika uelekeo huo usikose kusoma katika Thecitizen. Lakini habari nyingine katika gazeti la Thecitizen ni simulizi ya madaktari waliofanikiwa kuwatenganisha mapacha walioungana. Ukisoma gazeti la Thecitizen utapata simulizi hiyo. Na tukigeukia katika habari za michezo na burudani katika gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inasema kumbe wepesi tu. Haya ni matokeo ya watani wa jadi ya mtanange uliochezwa jana kati ya Simba na Yanga. Kuhusiana na stori nzima ya mchezo ulivyokuwa na simulizi zilizotokea mengi yaliyotokea uwanjani, usikose kusoma Mwanaspoti. Na habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti inasema ghafla tu Pochettino awindwa na Madrid. Ukitaka kupata simulizi ya stori hiyo usikose kusoma katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine inasema kocha ataka Pogba auzwe. Kwa nini na auzwe katika timu gani? Usikose kusoma Mwanaspoti. Na kwa hayo na mengine mengi yaliyomo katika magazeti yetu unaweza kuyasoma pindi utakapojipatia nakala yako na ukaendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo. Na channel yetu ya YouTube inaendelea kukupatia yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema.